Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Moni ya Centrozone, mambo vipi?
Shwari kama ile ile mzee.
Kama kawa. Kwanza mwanangu, siku hizi una swag, unyamwezi, unautoa wapi huu?
Since way back, unajua vitu tumelisishwa na kina Langa, unajua watu fulani ambao walikuwa wanatuonesha hizi kodi kuanzia enzi za mabag jeans mpaka sasa hivi, enzi za Damani Dada, Phat Farm, Rocawear mpaka sasa hivi. Unaelewa? Kwa hiyo yeah, tupo kwenye mchezo toka shule ya msingi.
Chinbiz pamoja na Country Boy wanaogombania uking wa trap. Wewe unajiweka wapi?
Country hajawahi kugombania uking wa trap. Country anafanya
Country anasema he is the king, Chinbiz anasema the same.
Country sijawahi kumsikia akisema ni king wa trap. Country ni msanii ambaye anafanya muziki wake na ana mashabiki wake, na mashabiki wake ndio watamjaji kama yeye ni king, umeelewa, au anafaa kuitwa kupewa nafasi gani. Kwa hiyo huwezi kusema ukaanza kunihusisha labda sijui Country na mtu mwingine wanamtafaruku sijui nini, au kwamba wanagombania jina. Sijawahi kusikia kitu kama hicho.
Wewe kwa nafasi yako, Chinbiz anaweza kawa the king of trap.
Bwana, kwa nini simuongelee Majengo Sokoni Music Moni Centrozone? Kwa nini?
Asa Moni, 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 let's talk about music then tutarudi huko.
Yeah, siwezi kuanza kuongelea mtu. Interview imeanza tunaanza kuulizwa kuhusiana na mtu mwingine, so it doesn't make sense, my man, you know?
It doesn't make sense sawa.
Yeah, niambie.
Let's make it sense.
Yeah.
Ngoma yako ya Mihela, it's a big project, imepokelewa kwa ukubwa sana.
Yeah. Yeah.
Na sasa hivi ukienda kila, kwanza mdogo wangu ni playlist kali sana kwa mdogo wangu Musa hapa.
Ndio.
Anaisikiliza sana.
Ndio.
Tell me, ulitegemea haya mapokezi?
Kiukweli na unavyofanya kila kitu chako unakuwa unaamini kwamba kitawafikia watu, unataka kwanza watu wakipende. Na ile nyimbo ilikuwa imepokeza mazuri kwa sababu kwanza ni nyimbo ambayo haikutolewa radio, haikutoka na video, ni nyimbo ambayo ilitoka kwenye mtandao. You understand? Watu wakaamka nayo, watu wakaondoka nayo na clip, especially mashabiki wa kike ambao wameipa zaidi nguvu, au sio bwana? Shout out to all the beautiful girls ambao wana support muziki wa Majengo. Umeelewa? Na nilikuwa naiona hii itakuwa na dalili za kufanya hivyo kama ilivyokuwa kwenye Mwa. Pia ni nyimbo ambayo haikutoka na video wala haikutoka radio, nilitoka na watu wakaipenda wao kama wao, you understand? Na baadaye radio zikafuata na television. Kwa hiyo na baadaye nilitendea yake nikafanya video kubwa na Luka Swahili, nadhani watu walioona video na waendelea kuiona. Kwa hiyo nashukuru Mungu kuona muziki wangu ni vibe mpya ambayo kila mtu anajifeel, kila uwanja tunakoenda watu wanaimba, umeelewa? Kwa hiyo niko blessed, nashukuru.
Nikaambiwa pia kuna mistari pule, I mean kule inahusiana kabisa na shemeji yetu Nai.
Of course unapokuwa unaandika nyimbo mara nyingi waga situngi, waga ninaandika. Kwa hiyo either nitachukua mfano ambao ni hai, ambao umenitokea mimi mwenyewe, ambao ni situation naziona, umeelewa? Naiona kabisa inaweza nikaandika kitu hivi kikakaa sawa, kwa sababu unavyo express kitu cha ukweli ni rahisi kumgusa mtu, unanielewa? Hata anavyoongea kwenye Nikisi ni Chumu, anaongelea matendo ambayo kila mtu anaweza akayafanya. Umeelewa? Ni watu kibao wameweza kuaswa na magirlfriend zao toka shule ya msingi wakaja wakakua. Umeelewa? Kuna watu kibao waliaswa na magirlfriend zao lakini hawakufikia malengo. Kwa hiyo nyimbo pia itamgusa kwa upande mwingine, anaona da, mimi wa kwangu kumbe da nilikuwa naye chini lakini tulipofika tukatawanyika. Umeelewa? Kwa hiyo najaribu kuandika kitu ambacho kina ukweli, kinahusiana na kinaweza kikamgusa kila mtu. Yeah.
Kwa hiyo jibu langu litakuwa ni ndio.
Yeah, of course. Na niko na mifano ambayo naona kabisa yes, na ni rahisi napata, naona naandika matendo ambayo sisi tunafanya tulipotoka kweli. Sababu sisi tulianza kulala chini, najua siku ya tumempangisha chumba tulikuwa tunalala chini kwenye kapeti kama siku 10 hivi. Kwa nimebandika godoro, nimeshindwa kulimalizia, tulinafukuzia hela kumalizia godoro kugomboa. Kwa hiyo naweza nikaona ni msichana ambaye mvumilivu, alafu nimelala naye chini katika kipindi ambacho yani ana jina lake, yani ni mtu fulani, umeelewa? Lakini anaweza kunivumilia kwamba tunaanza, we start from the scratch. Yeah.
Point sana.
Yeah.
Wasanii wengi waga wanasita sana kuonyesha relationship zao hadharani, wakihofia baadhi ya wengine kupoteza mashabiki. Kwa mfano kama msanii wa kike kupoteza mashabiki wa kiume, msanii wa kiume kupoteza mashabiki wa kike. Wewe hujawahi kuhofia hili?
Mara nyingi utapoteza mashabiki kama utakuwa labda una dramas nyingi au uko serious, lakini unapotokea una kitu chako uko serious, muziki wako ndio watu wanakupenda, na pengine relationship yako watu wanaweza wakaipenda the way ulivyotulivu. Sababu naamini Watanzania wengi, hata watu wazima, watoto wanapenda kutulia na mtu mmoja. Sasa inatokea situation tu watu wanatafarakana. Inatokea situation tu mtu mwingine anaanza tabia labda za umalaya au kucheat au kuwa hataki kutulia na mtu mmoja, lakini mwanzo lazima atakuwa na ndoto ya kutulia na mtu. Kwa hiyo mara nyingi unapokuwa unaonyesha ule mfano kama ule, mara nyingi unakuwa unavuna mashabiki wengi. Yeah, kiukweli, yeah.
Kama kundi mnakaa kwenye management moja, mkitoka akisimama Moni anakuwa na management yake, akisimama kama Country anakuwa na management yake. Hii haisumbui sometimes kukutana kama kundi na kufanya kazi?
Haisumbui kwa sababu we all family, na nafikiri tulikuwa tunaona MOCO imekuja ni kitu kipi ambacho kinaonesha kina impact. Kwa hiyo ikatokea Tojo akajitolea kama manager wa MOCO, umeelewa, kwa sababu kuna urahisi, tunakuwa tuko watu watatu, ni rahisi kufanya kazi. Lakini pia Tojo ni boss wa country, walianza kufanya kazi, nimewakuta rooftop, umeelewa. Lakini mimi pia kwenye upande wangu kazi zangu za solo project nimeonekana kama nazimudu kuweza kuzifanya, umeelewa, kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tumewacha iende hivyo, tunaendelea mbele mpaka tutapokuwa tunaangalia, tutaconsider mikataba inakaaje mbele, tunaweza tuka change formation. Yeah.
Mahusiano yako yako so serious.
Yeah.
Una mpango wa ndoa?
Yeah, so subiri kadi, nitakupa kadi mchana.
Ili jibu limekuwa liko jepesi sana kulisema siku hizi kwa wasanii. So soon.
Yani unyamie, nadhani nikwambia hivyo, nadhani unanielewa. Kwa hiyo yes, mambo yatakaa sawa. Mtoto nitamweka ndani vizuri.
Alafu juzi kati pia shemeji yetu akaposti picha, tumbo liko kama limekuwa hivi, watu tukaanza kudoubt. Kaka Moni ndo usha
Tumbo likikua sawa, daktari ndo atatoa majibu.
ina maana kwa maana kwamba hana ujauzito, ilikuwa ni picha.
Sijaiona, lakini inaweza katokea labda ni picha tu.
Haujaiona?
Labda mtu kanenepa, huwezi kujua.
Noma sana.
Mambo yakikaa sawa, habari utaipata.
Tunategemea hivyo. Kuna video moja iliwahi kusambaa kwenye mtandao, unamkimbiza kweli mwamba, umemkuta getini umuelewi.
Yeah.
Inatokea mara ngapi ile kwamba unazinguana na either washikaji au hata usiomjua kwa sababu ya mpenzi?
Mara nyingi siwezi nikazingwana na mshikaji, lakini yule ni mtu ambaye alikuwa ni msanii na waandishi wa habari ambao walikuwa na project ya kufanya kwamba kutumia jina langu au na jina la girlfriend wangu kwamba wanaweza wakapata kiki fulani kuweza kupeleka wimbo wao. Kwa hiyo the way mimi nilivyokuwa nimeamka na stress zangu asubuhi nikakuta situation kama ile, yani mtu kaja from nowhere anasema anamjua alafu wako wana record. Umeelewa? Kwa hiyo nikaona inabidi nimshikishe adabu, umeelewa? Kwa hiyo ni mmoja wapo wa mfano ambaye nilimuonesha mfano, umeelewa? Kwa hiyo lakini situation nyingine ya kawaida mtu anamsumbua siwezi kudeal nao, lakini naona intention yako wewe, yani unatafuta kupitia kwenye hustle la watu, watu wamehustle muda mrefu, umeelewa? Kwa hiyo ikabidi nimfundishe. Watu waendelee kusupport muziki wa Majengo, project zinakuja au sio, mambo makubwa yanakuja 2019, one love.
No, Majengo Sokoni Music. Sana sana kwa
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.